Wale mnaosema tuwapime wadada kabla hatujawapeleka kazini, hilo ni kosa kisheria. Hauruhusiwi kumpima dada wa kazi kwa sababu unampa ajira. Sheria inawalinda, na sisi ndio maana tumewaambia wanapokuja hapa, tunawaambia kama ana tatizo lolote la kiafya atufahamishe ili tumpangie eneo ambalo kwake litakuwa salama. Binafsi mimi hapa nishafanya na wadada ambao wana maambukizi lakini wako kwenye medication, wanatumia dawa, kwa hiyo hawana riski. Changamoto ni pale ambapo unakutana na dada ambaye yeye ana tatizo alafu hajaanza kutumia dawa, hiyo ni riski kubwa sana. Lakini kuna watu wengi ambao hawaoni shida kufanya kazi na wadada ambao wana maambukizi, hawana tatizo, mradi tu dada awe tayari ameanza kutumia dawa zake. Lakini dada, ni vyema ukatuambia, na ndio maana tumeweka hicho kipengele kwenye mkataba wetu. Unapokuja hapa tunakwambia kama una shida yoyote ya kiafya sema, kwa sababu kuna changamoto zinaweza kuja zikajitokeza baadaye usiposema. Kwa hiyo wale ambao mnasema oh, nyie ni kituo kikubwa, kwa nini hampimi wadada? Sikutarajia kama hampimi wadada. Hiyo kisheria ni kosa, ni kosa kabisa. Kwa hiyo kama kuna dada yeyote upate hii elimu, mtu asikulazimishe kupima. Ya, ndio maana sisi hatuwalazimishi kupima. Otherwise tungeweka, hatukuwa na haja ya kuambia watu waambie changamoto zao za kiafya ili tuweze kuwasaidia, kuwashauri na kuona namna gani tunawasaidia. Ni kwa sababu sheria hairuhusu kumpima mtu kwa sababu eti unampa ajira. Hicho kitu hakipo kisheria, hakipo. Kama mnafanya hivyo mnafanya makosa. Kwa hiyo kwa wale wadada ambao mnalazimishwa kupima, sio lazima kupima, ni hiari, ni jambo lako binafsi. Huyu dada shida imekuja pale ambapo amemtamkia bosi wake kwamba mimi nina maambukizi, yaani anakuja kumwambia. Kwa nini hakusema kabla? Alitakiwa aseme kabla, hajaenda kwenye nyumba ya mtu kufanya kazi kabla. Sisi hatujampa kazi kwa sababu tuliuliza, dada una shida gani? Tunapouliza tunajua ni kwa nini tunauliza, ili tujue tunakupangia wapi kazi. So tuliuliza kama una shida yoyote. Hakuna dada anayepita kwenye kituo chetu haulizwi hilo swali tena kimaandishi, una shida yoyote? Unasema hauna, then ndio tunakupangia kazi. Lakini ukificha sasa, ndio maana ya kuweka hiyo content kwamba utakapoficha alafu kweli kagundukana una shida, utachukuliwa pia hatua za kisheria. Na ndio maana tukachukua hizo hatua za kwenda kuhakikisha kweli hicho alichokisema anacho. Bahati yake ni kwamba alikuwa anadanganya ili alikuwa anasingizia ugonjwa ili atoke kazini. Hiyo imekuwa bahati kwake. Lakini ingekuwa ana tatizo alafu alisingizia, alidanganya, hakutaka kusema, anakuja kusema baadaye, sio sawa. Okay? Kwa hiyo jamani, sio kwamba hatuna akili au tunafanya vitu bila kujua. Tunafanya vitu tena, mnaposema kituo kikubwa kama hicho, taasisi kubwa kama hiyo, ndio taasisi ya kufuatilia haki za wafanyakazi wa nyumbani. Moja kati ya haki za wafanyakazi wa nyumbani ni hiyo ya afya zao. Sio kuwapima tu, kuwapima pia kwa sababu nawapa kazi, hapana. Lakini tuwape awareness kwamba madhara ya kuto kusema kama una shida ya kiafya unapokwenda kazini ni vizuri ukasema. Sasa kuna wachache ambao unakuta hawasemi, matokeo yake sio mazuri. Okay? Huyu hana hiyo shida, ila alikuwa anasingizia kwa sababu alikuwa anataka kukwepa kazi. Yaani alikuwa anataka kuacha kazi, lakini akaona asingizie kwamba anaumwa. Sawa jamani, narudia tena, moja ya kazi kubwa ninayoifanya kwenye jamii ni kuelimisha, na mikasa kama hii ndio tunaitumia kuelimisha. Pale tunapokutana na changamoto tutaitumia kwa ajili ya kuelimisha. Usije ukatuambia oh, kwa nini mnamuonyesha sura? Kwa nini? Tutaonyesha sura kwa sababu unapotaka kutuletea mambo ya giza, sisi tutayaweka kwenye mwanga. Ukija, nimesema tena dada, unapotaka kuja Wadada Center, njoo ukiwa umenyooka. Kama ulikuwa na matabia tabia yako yaache huko pembeni, kwa sababu ukija hapa yatawekwa hadharani. Matabia machafu tutaweka hadharani, kwa sababu sisi tunataka tumshinde shetani, tumwaibishe shetani. Sasa wewe ukikubali kutumika na shetani, tutamwaibisha, utaaibika. Utaaibika ukija na matabia ya kishetani, kwa sababu kinachonisikitisha ni kwamba yani watu hawaoni hicho kitendo ambacho dada amekifanya sio sawa, wanachong'ang'ania kadhalilishwa, kadhalilishwa, kadhalilishwa wapi? Angalia intention yake kama kweli. Sasa hapa tunaongea kwa sababu tayari tumeshakuta hana hilo shida aliyokuwa anasema anayo, lakini angekuwa nayo, intention yake ilikuwa ni nini? Kusudi lake ilikuwa ni nini? Yaani kwamba muone, mnataka kuanza kumuonea huruma wakati mtu amefanya kitu cha kinyama, mtu anafanya kitu kabisa kwa makusudi, kwamba ana shida alafu hasemi ana shida, anaenda kukaa na watoto. Hapana, hii ni jamii iliyooza kabisa. Yaani ukiangalia comment zenu zinaonyesha namna gani tuna jamii ya watu waliooza, watu ambao wana roho mbaya, watu ambao wa binafsi, watu ambao wanajifikiria wao. Yaani umefikiria tu huyo dada, yeye jamani, kwa nini mnamwanika? Kwa nini mnamuone? Kwa nini mnamuonyesha?
Kwa nini hamwazi kwamba huyo mtoto wa watu waliokuwa anakaa naye, kama kweli angekuwa dada huyo ana maambukizi, huyo mtoto angekuwa katika hali gani? Na kwa nini hakusema na hali hiyo? Kwa nini mwanze kuona kumuonea yeye tena huruma ambaye amefanya jambo la kinyama? Wewe kama una shida zako za kiafya, jilinde basi. Umeshapata tatizo, jilinde, sio uende tena ukasababishe tatizo kwa wengine. Kwa hiyo hii imekuwa ni bahati kwamba huyu dada hana shida, lakini iwe ni wake up call kwa wengine. Yaani iwe ni tahadhari kwa wadada wengine. Kama una shida, usiende kujiongezea shida zingine, usiende kujitafutia matatizo mengine. Kaa kwa kutulia. Kama kuna watu waambie changamoto yako, namna ambavyo wanaweza kukusaidia, kwa sababu kama sisi wako wengi tumewasaidia, na wengine mimi nimeishi nao hapa vizuri tu, hakuna shida. Mimi nachotaka kuhakikisha tu uko kwenye dawa, ndio vizuri kabisa. Mimi sina watoto wadogo wa kuogesha, wa kufanyaje, hapana. Watoto wangu wanajitegemea. Kwa hiyo anapika, anakula, anapika tunakula, anafanya usafi, anafua vizuri tu, mimi sina shida. Lakini tunataka wale ambao wana hilo tatizo wakituambia, kuna maeneo salama ambayo tutawapangia ambayo hayana mwingiliano na watu. Kama hao watoto wadogo ambaye wewe mtoto, wewe fikiria mtoto ana vipele, huyu mtoto ana vipele. Je, angekuwa kweli ana hiyo shida? Na dada tayari alikuwa na fangasi ambazo mikono yake imechubuka chubuka kwa ajili ya fangasi. Kweli angekuwa na hiyo shida? Yaani ilikuwa ni bahati tu kwamba huyo dada hakuwa na nini, hakuwa na shida. Mkisema tuweke sheria kuwapima, sheria ya nchi yetu inakataza, na wadada ni moja kati ya watu ambao wanalindwa na hiyo sheria. Kama wewe unafanya kimakosa. Wasema oh, nyumbani kwangu haingii dada bila kumpima. Sawa, lakini sio haki. Yaani dada ambaye hataki, tuna wadada ambao wanakubaliki, lakini ni kwa ridhaa yao. Dada anatakiwa aridhie. Wadada wanaojiamini, wadada ambao wanajua wamejitunza, wanakubali, hawana shida. Kwa hiyo mtu ambaye ana mtoto mdogo anaswambia, jamani, naomba kama nitapata dada ambaye atakubali, atakubali. Naomba tuzingatie hicho kitu, atakubali. Okay? Kwa hiyo kwa dada ambaye mtu mbosi ambaye anaomba dada ambaye yuko tayari kupima, tunaongea naye. Sio kwenda kumchukua dada mtu na kumlazimisha kumpima kwa sababu unataka kumpa kazi. Hapana. Unaongea na dada wako, na dada wengi sana ambao they are willing. Wako willing tu, wanakubali vizuri. Lakini hatuwezi kuiweka sisi hapa kama policy ya kusema kwamba kila dada anayekuja hapa kabla hajaenda kazini apime. Hapana, huo sio utaratibu wa kisheria na unakiuka haki za kibinadamu. Mko wengi mnafanya makazi na mnayo matatizo na hakuna mtu anayewapima. Kwa hiyo mkae kwa kutulia. Okay? Wadada ambao mna matatizo hayo, mnakuja kwenye hizi kazi, tafadhali sana tuambieni. Sema una changamoto, sisi kama ofisi tutatunza siri yako, lakini tutajua wapi tutakupangia kazi ili uweze kuwa salama. Hata mimi mwenyewe nafanya kazi, yani sina shida ya kuhudumiwa na dada ambaye ana maambukizi. Sina hizo shida kabisa, kwa sababu mimi najua dada anatumia dawa zake, kazi anazonifanyia ni kazi ambazo za kupika, usafi, ya kufua. Lakini ningekuwa na mtoto mdogo hata mimi nisingekubali. Ningekuwa na mtoto mdogo ningehakikisha kwamba napata dada ambaye anaridhia, sio kulazimisha, anaridhia dada. Ni sheria, ni utaratibu. Dada aridhie yeye kwamba mimi sina shida, then hivyo, sio kulazimishana. Maana mnavyoiweka hapa kwamba ni lazima kituo kama nyinyi lazima muhakikishe kila mdada anayefika hapa anapima. Sio lazima na sio sheria, sio utaratibu wa kisheria. Kwa hiyo wadada nao wana haki zao, lakini na wadada hizo haki zenu msizitumie vibaya, maana mtakuja kuumia. Kama una shida, jiepushe kwenda kwenye hizi nyumba ambazo watu wana watoto wadogo na una shida yako, na mbaya zaidi wengine ndio ukuta hujaanza kutumia dawa, utapata shida. Kwa hiyo hii ni awareness ya kuwasaidia wale ambao mnachongoa chongoa midomo yenu. Kituo chenu kinatakiwa kiwe kinawapima. Hapana, huo sio utaratibu wa nchi. Huo sio utaratibu kabisa kwamba wadada wakazi waanze hadi kila dada anapimwa. Hapana, hapana. Wako wadada wanaokubali, lakini kwa wale watu, kuna watu maalum ambao kutokana na mazingira yao wanaomba wadada ambao wako tayari, wako tayari. Kwa hiyo naomba tuelewane hivyo. Okay, tuelewane hivyo, na imani hii ni awareness kubwa sana ambayo tumeitoa leo kwa wadada ambao mnakwenda kwenye hizi kazi. Mjilinde, mjilinde, mjilinde na mlinde familia za watu. Lengo kubwa ni hilo, kwamba dada uwe kwenye mazingira salama, lakini wale ambao unakwenda kuwafanyia kazi na wao wawe katika mazingira salama. Kwa hiyo kwa kuwa unajijua, basi hakikisha unajilinda vizuri.